Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu kila ambapo tutakuwa tukiposti kazi zetu. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo imepata kumake headline sana siku ya leo ni baada ya kuonyesha nyota wa klabu ya Dar es Salaam Young African akiwa kwenye hali ya mahaba mazito na mwigizaji maarufu Tanzania Irene Uwoya. Ni kitu ambacho kimezua gumzo sana kwa wadau mbalimbali wa soka, lakini pia hata wapenzi wa entertainment Tanzania. Kuna nini kati ya Mayele na Irene Uwoya?
E bana, kiukweli nina kwa tetesi ambazo mimi nimezipata kwa watu wa karibu sana na Irene Uwoya.
Yeah.
Inasemekana kwamba Irene Uwoya amezama kwenye mahaba moto na mchezaji wa Young African Fiston Mayele ambaye sasa hivi ndo mfungaji bora wa timu ya
Mayele, Yanga.
ndo mfungaji bora wa timu ya Yanga na ndo anaongoza kwa ufungaji wa magoli. Anaongoza mpaka dakika hii magoli 10. Kwa hiyo inasemekana Irene Uwoya amevutiwa na penzi la mchezaji huyu, na hivi kama unavyoona hivi mtazamaji, picha ndo hizo, huo ndo ushahidi wenyewe ambao unaonyesha kabisa kwamba Irene Uwoya amefall in love kwa Fiston Mayele. Sasa hivi ni wamekuwa ni mwili mmoja sasa hivi na tayari kwenye zile peji za udaku, hata ukitembelea kwenye peji mbalimbali za umbea kwenye Instagram huko kumechafuka sana baada ya ukaribu wa Fiston Mayele pamoja na Irene Uwoya wapo kwenye penzi zito kwelikweli.
Penzi limepamba moto. Ni moja kati ya kitu ambacho imewastua watu wengi sana sana sana, ni wadau wa soka, wapenzi wa Dar es Salaam Young African, wengi wao wameshtushwa na taarifa hii. Mayele na Irene Uwoya ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea. Watu wengi walitegemea kumuona kwamba wanadhani kabisa kwamba Mayele ana mke na ana mtoto. Inakuwaje tena ame fall in love kwa binti huyu wa Kitanzania, superstar wa Bongo Movie Tanzania? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hao wawili? Lakini picha hizi zimeonyesha wazi kwamba hawa watu walikuwa wanaingia shopping pamoja, hawa watu wako kwenye gari pamoja, mabusu wanapigana, hawa watu wamekaa pamoja sehemu wamerelax na watoto nini. Picha zinaendelea bwana, msimu huu wa sikukuu.
Ni kwamba inasemekana kwamba Irene Uwoya ni inasemekana kwamba Fiston Mayele ni shabiki mkubwa sana wa Irene Uwoya na amekuwa kwa muda mrefu sana akimfuatilia Irene Uwoya tangu akiwa huko kwao Lubumbashi Kongo huko.
Irene Uwoya. Yeah. Kongo.
Anasema kwamba yeye ni fansi mkubwa sana wa Irene Uwoya. Kwa hiyo alikuwa akivutiwa sana siku moja alikuwa akivutiwa sana na mrembo Irene Uwoya na hatimaye ndoto yake imeweza kutimia baada ya Fiston Mayele kusainiwa kwenye klabu ya Young African.
Na mrembo huyo. Yeah. Africa.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Yanga imemkutanisha Fiston Mayele na Irene Uwoya, na ndo hivi tayari wamezama kwenye penzi au kwenye dimbwi la mahaba ni uwe. Na hivi kiukweli minong'ono ni mingi kweli kweli, na hivi siku za hivi karibuni inasemekana na siku za hivi karibuni huenda tukashuhudia mambo mazuri kutoka kwa Fiston Mayele na Irene Uwoya wakifunga ndoa rasmi.
Ndoa. Lakini tunajua kama wote hawa ni wa Roman. Fiston Mayele ni Mroman. Irene Uwoya ni Mroman, lakini pia Irene Uwoya ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Fiston Mayele ni mfungaji wa Yanga ambaye mwaka jana alikuwa top scorer katika klabu ya Yanga. Mwaka huu mpaka sasa hivi anaongoza na magoli yake 10. Kwa hiyo wamekutana wananchi wa damu damu. Kwa hiyo kila kona wamegongana. Kwenye imani wote ni Wakatoliki. Ukija kwenye uwanjani wote, huyu mchezaji wa Yanga, huyu shabiki wa Yanga. Lakini Mayele anakuambia kwamba mimi Uwoya ni shabiki wangu, ni mtu ambaye namshabikia toka kitambo, niko Kongo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna combination fulani hivi. Alikuwa anatamani siku moja nije kumuona Irene Uwoya, lakini tofauti na kumuona amekuja kuzama mazima kwenye penzi zito.
Kwa hiyo kwa hapo tunaweza kusema kwamba au kwa lugha nyepesi au kwa faida ya mtazamaji tunaweza tukasema kwamba kimeumana Irene Uwoya na Fiston Mayele kimeumana.
Kimeumana.
Kwa hiyo kiukweli nimepitia baadhi ya comment mbalimbali za mashabiki wa Yanga na hata kwenye peji ya Haji Manara aliweza kuwaposti na kusema kwamba hivi hii ikitokea kama ni kweli itakuwaje.
Post, yeah.
Kwa hiyo ukiona hivyo basi Haji Manara Ametoa baraka zote kwa Fiston Mayele pamoja na Irene Uwoya.
Na mji utachafuka.
Na mji utachafuka kweli kweli. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana, mashabiki wa Yanga wamefurahi sana Irene Uwoya kutoka kimapenzi na Fiston Mayele.
Penzi zito. Wanakuambia kwamba Irene Uwoya huwa hatoki kimapenzi na mwanaume mzembe mzembe. Tukumbuke kwamba Irene Uwoya ana historia nzuri ya kutoka na wanasoka. Mtoto wake yule Krish ni mtoto ambaye alizaa na mwanasoka wa zamani ambaye alikuwa ni Mburundi yule Ndikumana. Kama uko unampata Ndikumana. Hivi unajua kama mtoto wa kwanza wa Irene Uwoya alizaa na mwanasoka Mburundi?
Ya, ndio. Nafahamu hilo. Kwa hiyo tunaona kwamba Irene Uwoya nyota yake ya mahaba inawaangukia wanasoka.
Wanasoka.
Kwamba nyota ya Irene Uwoya inawaangukia wanasoka. Tunaweza kusema kwamba Irene Uwoya hana nyota ya kupendwa na watu ambao sio maarufu.
Kwa hiyo kama alizaa na mwanasoka tutegemee mtoto mwingine kutoka kwa Fiston Mayele.
Nadhani ni wakati sahihi kwa Irene Uwoya kutafuta mtoto mwingine, na mashabiki wengi sana nimeona wasema kwamba inatakiwa sasa Krishi atafutiwe mdogo wake wa kike bwana, at least apate hata dada yake ambaye mtoto atakuwa wa Mayele sasa.
Mdogo wake, mtoto wa Mayele.
Yeah. Ingawa bado kwa hatujagundua kipaji cha Krishi mpaka dakika hii. Kwa hiyo nadhani ni kikubwa, Waswahili wanasema kwamba raya ngoma ingia ucheze, na hivi ndivyo tunaona kwamba Irene Uwoya na Fiston Mayele wapo kwenye mahaba motomoto. Na comment kiukweli zimeendelea kuwa nyingi kadri muda unavyoenda.
Navyoenda. Wanakwambia kwamba Irene Uwoya hatoki na mwanaume ambaye hana fedha. Ukiangalia Fiston Mayele ana pesa bwana. Fiston Mayele ni mmoja kati ya watu maarufu Tanzania ambao wana vibopa kweli kweli. Pale Yanga unaambiwa Mayele analipwa zaidi ya milioni 20. Pale GSM mabubarozi ambao wanaupata pale kwenye maduka GSM unaambiwa analipwa zaidi ya milioni 7. Hela ndogo ndogo hizi za kulia ndogo za mashabiki za nini anazotumiwa, ukijumlisha ndugu yangu Mayele kwa mwezi milioni 40 Yanga anachukua. Kwa hiyo Irene Uwoya kalenga.
Irene Uwoya ni msanii ambaye anajitambua, lakini pia kwa maisha sasa hivi namna ambavyo yamepanda bei, na Irene Uwoya ni superstar ambaye ana jina kubwa hususan kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie. Kwa hiyo wasanii wetu wa Bongo Movie nadhani kwa Irene Uwoya amelenga au tunaweza kusema kwamba moyo wake umetua sehemu sahihi kabisa kwenye kibunda cha fedha cha Fiston Mayele.
Fiston Mayele. Bwana, hebu kidogo tusome comment. Huyu mmoja ambaye amekuja ucomment wa kwanza anakuambia, huyu anaitwa Daniel Emoy, anakuambia kwamba Fiston Mayele, tunaona sasa hivi performance yako ya soka uwanjani imeshuka, imepungua, kumbe unamaliza nguvu zako zote kwa mrembo Irene Uwoya. Maneno ya mashabiki. Comment nyingine, huyu anaitwa Irene Kapinga anakuambia kwamba Fiston Mayele ndio maana Yanga sasa hivi hatuelewi vile unavyocheza uwanjani, kumbe unamfikiria Irene Uwoya tu muda wote. Mwingine anaitwa Ali Mwasasu, Ali Mwaswasu, huyu atakuwa ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Mwaswasu anakuambia Irene Uwoya ni mrembo, lakini tafadhali kidogo kuwa makini na mchezaji wetu wa Yanga kwa sababu ndio tunamtegemea kwenye magori. Sasa tunaona performance mechi mbili hakuweka kambani, kumbe wewe ndio unamfanya Mayele asifunge Yanga. Umesikia comment hizo?
Ya mashabiki kwa upande wao wako sahihi pia kuweza kutoa onyo kwa mchezaji wao Fiston Mayele, lakini pia kwa Irene Uwoya asizidishe kiwango cha kumshusha mchezaji Fiston Mayele, kwa sababu mashabiki bado wanahitaji kuona burudani ya kibabe zaidi pale Jangwani. Kwa hiyo
Lakini ukiangalia kama wanaongea ukweli hivi, mechi tatu za mwisho Yanga ambazo wamecheza, Mayele bila kutia kambani.
ili lipo sahihi, lipo sahihi, lipo sahihi. Na mchezaji kama mchezaji sio kila siku atakuwa fiti 100%. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa uko vizuri kwenye kiwango chako na kuna wakati kiwango wanasema kwamba siku hazifanani.
Ni kweli kama ambavyo wanasema kwamba Mayele Irene Uwoya atakuwa anamkwamisha
Sidhani, kwa sababu lile tendo sio kila siku lazima uzame kambani.
mara moja moja, au Tracy anawaza vitu vya mwanadada Irene?
Ni mara moja mara moja. Nadhani kwa sababu Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anajitambua, kwa hiyo atatumia kipaji chake vizuri na mapenzi atakuwa na sehemu yake na mpira utakuwa na sehemu yake.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni uchaguzi wake yeye mwenyewe Fiston Mayele, kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa na amekuja Tanzania kufanya kazi.
Amekuja Tanzania kufanya kazi. Bwana, hizo ni moja kati ya habari ambazo zimepata ku make headline sana kwenye platform tofauti tofauti hapa kwetu Bongo Tanzania kuhusiana na mchezaji huyu nyota wa klabu ya Dar es Salaam Young African na muigizaji maarufu Tanzania, mrembo huyu Irene Uwoya kuonekana kwenye picha ambazo zinaonyesha kwamba wakiwa kwenye mahaba moto moto, kwenye penzi moto moto, na ni kitu ambacho kimepata ku make headline sana, na ndio maana pia tukakuletea. Sasa mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na issue nzima vile ambavyo inakwenda sasa hivi. Mambo mengi yanazungumzwa, lakini kitu kikubwa, ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hiyo hapo, ili mradi uweze kupata notification yetu pale ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu, ili mradi uweze kupata kwa wakati zaidi. Asante.